Rasmi sasa panzia la mashindano ya soka hapa Tanzania kwa msimu wa 2020 2021 umezinduliwa rasmi hii leo kwa mchezo wa ngao ya jamii kati ya Simba dhidi ya Namungo, na mchezo ambao umemalizika hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta kwa Simba kuchukua ubingwa huo au kutoa ngao hiyo ya jamii baada ya kushinda mabao 2-0, magoli yakifungwa na John Bocco pamoja na Bernard Morrison. Sasa niko na mchambuzi wa soka hapa Shaffih Dauda, tutazungumzia kiufundi kuhusiana na namna alivyoona vikosi vyote viwili na anatarajia nini kwa msimu wa 2020 2021 kwa timu zote mbili. Shafi, habari?
Nzuri Fatma, mambo?
Poa, Arusha naionaje?
Arusha iko poa kabisa, hali ya hewa sio mbaya sana. Watu wamehamasika, wanapenda mpira, ni kitu kizuri. Wameenjoy pia, by the way, mechi ilikuwa poa, sio?
Yes.
Yeah.
Sasa nataka tuzungumzie kiufundi, mechi umeiona kwa timu zote mbili, unaweza kuzungumzia nini? Hasa tukianza kwa Simba ambao ndio tunazungumzia hapo, wametoa ubingwa huu, wametoa ngao ya jamii, lakini pia ndio wakiwa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara kuelekea katika msimu ujao. Kitu gani ambacho umekiona katika huu mchezo kwanza?
Cha kwanza kabisa ni Simba kutuonyesha kwamba wana kikosi kipana, kwa sababu unazungumzia mechi ambayo wamecheza bila ya kuwa na wachezaji wake ambao tuliwaona wakiwa regular kwenye kikosi chao hasa msimu uliopita. Akuwepo Mbrazili yule Fraga, akuwepo Kahata, akuwepo Miquissone, akuwepo Chris Mugalu striker mpya. Kwa hiyo manake nini? Manake ni kwamba moja kati ya faida kubwa waliokuwa nayo ni wachezaji wengi katika kila nafasi, na ambayo inasaidia benchi la ufundi kuwa na options mbalimbali. Leo Mzamiru amecheza vizuri sana kwenye midfield, alimsaidia sana Mkude kutokukaba sana na kupata muda mwingi wa kuichezesha timu, na ni kwa sababu labda aina ya uwanja nilikuwa nauona nikiwa jukwaani kama sio rafiki kutokana na staili ya Simba, wanapenda sana kuweka mpira chini, kupiga pasi nyingi. Una majani lakini ulikuwa kama mpira unadunda kidogo. Kwa hiyo nimemwona Chama hakuwa comfortable sana na mpira, lakini kama nilivyosema, umeona John Bocco alijaribu kutulia vizuri mbele na wakafanikiwa kupata bao wakichagizwa na mbio za Morrison, wakapata goli la kwanza kwa mkwaju wa penalty, Bocco akafunga baada ya Morrison kufanyiwa madhambi. Morrison akafunga bao kipindi cha pili zuri mno. Nafikiri uliona namna ambavyo walifanya build up. Chama akamtengea Morrison akapress kwenye nyavu za juu. Dakika 90 zikaisha, Simba akiwa ameshinda mabao 2-0. Nilichokiona, nimeona Simba ikizidi kuimarika na nimeona itakuwa ni changamoto kubwa kwa timu zingine kuichallenge Simba. Ili kombe ambalo Simba imelichukua la Ngao ya Jamii, imechukua mara tatu mfululizo, na kama ulivyotoka kuongea kwenye ligi wamechukua mara tatu mfululizo, na kikosi chao kimezidi kuimarika. Wachezaji ambao wameingiza, kwa maana maingizo mapya yamekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba ambacho kilikuwa bado imara. Kwa hiyo nafikiri bado wana stage chance ya kufanya vizuri hasa kwenye mashindano ya ndani, na huenda wakatetea ubingwa wao kwa jinsi nilivyowaona, na ukiangalia upande wa uongozi wao, ukiangalia wachezaji, unajua kuna kitu kinachovutia ukiona kuna wachezaji wanacheza na wengine wako nje, walioko nje wako comfortable, na hata ile rotation inapokuwa inafanyika kila anaingia uoni kiwango kiko chini, umeelewa? Kila mmoja ana perform kwa uwezo wake. Hiyo naiona advantage kubwa kwa Simba msimu huu.
Na tukizungumzia sasa hapo kwa upande wa wachezaji, tumeona pia wachezaji wapya wamesajiliwa. Tuangalie ujio wao katika kikosi cha Simba, lakini tuangalie nafasi ya Meddie Kagere katika position ambayo anacheza. Tumeona ni mchezo wa pili sasa hivi anaanzia benchi, tukianza na ule mchezo wa Simba Day. Nafasi yake katika kikosi cha kwanza unaweza kuzungumziaje?
Medi kama ulifuatilia, sio msimu huu, toka ule msimu ulioisha wakati unaelekea mwishoni, ilikuwa inaonekana mfumo wa mwalimu ulikuwa unambana. Huyu mwalimu anapenda kuchezesha striker mmoja na viungo wengi, viungo washambuliaji wakitokea pembeni, umeelewa, ambao wanasaidia kuifanya timu ikimbie kwa haraka. Na mshambuliaji ambaye ameonekana kumpa nafasi ni John Bocco, labda kwa sababu Bocco ukiachilia tu kuwa mfungaji, lakini pia ana uwezo wa kuhold mipira kwa maana ya ile role ya striker mmoja kwa mbele, lakini pia ana uwezo wa kuchezesha, umeelewa, kuchezesha timu. Kwa hiyo imemfanya kuwa chaguo namba moja kuingia kwenye mfumo wa mwalimu ambaye ana opt kutumia striker mmoja. Hiyo ndo challenge ya Meddie Kagere ilipokuja. Kagere ni striker ambaye watu wakisha create anaweka kambani, umeelewa? Kwa hiyo staili yake inaweza ikawa Inamnyima nafasi. Lakini kingine nimeona kuna changamoto kubwa sana kwenye idara ya ushambuliaji ya Simba kutokana na uwepo wa wachezaji wengi. Mugaru striker, Kagere mwenyewe, Boko, Ajib ameongezeka, Iramfia na Dogo ambaye kama ulikuwa unamfuatilia Cyprian Kipenye, bwana mdogo ambaye ameonyesha uwezo mkubwa, lakini taarifa ambazo nimezipata leo anakwenda kwa mkopo EF na kwa ajili ya kwenda kumsaidia kupata nafasi ya kucheza kule. Kwa hiyo kwa Medi naona challenge itaendelea kumbana until mwalimu atakapoamua kutumia washambuliaji wawili kwenye game moja. Kama akiendelea na mfumo wake wa kutumia striker mmoja, namuona John Bocco akiwa favorite.
Sana turudi katika kikosi cha Namungo, unaweza kukizungumzaje? Tumeona pia ina wachezaji wengi ambao imewasajili msimu huu.
Namungo nafikiri ukiangalia wachezaji ambao walipa mafanikio msimu uliopita, striker Lusajo ameondoka, amerudi goalkeeper dakika ya mwisho, pamoja na Blaise Bigirimana pia amekuja dakika ya mwisho. Kwa nini? Ni kwa sababu hawakuwa kwenye good terms na uongozi. Kuna vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji ili waweze kuwaboreshea, lakini uongozi haukuwa kwenye position ya kuwapa hivyo walivyokuwa wanavitaka, na ndio moja ya sababu iliyosababisha mfungaji wao bora Lusajo akaondoka. Wachezaji walioingia nimeona Kichuya, nimemuona Umud. Umud mimi hakunimpress leo kwa sababu nilikuwa na expect yeye kama mchezaji mwenye uzoefu aibebe timu, lakini kwa muda mwingi alikuwa anacheza kifaza, umeona eh? Kanapiga pasi zake ndogo kwa eneo lake, nilikuwa na expect achukue mpira a drive team kuipeleka mbele, lakini kwa muda mwingi akawa anapiga back pass, anapiga side pass, matokeo yake timu ikawa haiendi mbele, na uzoefu pia ni mdogo kwa wachezaji walio wengi. Kwa hiyo sioni kienda kucompete kwenye mashindano ya kimataifa. Kwenye league yes, inaweza kaleta challenge ambayo walileta msimu uliopita.
Labda ni maeneo gani ambayo unaona wamezidi kuwa dhaifu Namungo?
Nafikiri ni kwenye eneo la kujiamini, kwa maana ya Emmanuel Dua ameendelea kuwepo, Mtakatifu Kikoti wanamuita Lucas Kikoti ni mchezaji ambaye nilikuwa nataraji labda angeweza kuondoka, lakini wamefanikiwa kumaintain, amebaki. Sabilo uingizo jipya nimemwona leo. Kwa hiyo nafikiri ni kikubwa ambacho wao wanatakiwa kufanya ni kujiamini tu, umeelewa eh? Wawe na confidence, kwa sababu ukiangalia mechi mbili ambazo Namungo wamecheza na Simba, finali ya FA na hii ya leo, wamelose, hawana confidence, walikuwa wanaogopa wanaenda kucheza na timu kubwa, na wakiacha hiyo nafikiri itawasaidia kuweza kupata matokeo.
Sawa, Shafi, msimu umezinduliwa rasmi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, labda unaona pengine vitu gani ambavyo tunaweza tukaviona tofauti na msimu uliopita, japokuwa ligi bado haijacheza? Umeangalia vikosi vyote, umeangalia namna ambavyo timu zote zimesajili.
Nafikiri cha kwanza ni hamasa. Unajua hakuna kitu ambacho kinavutia kama hamasa kwa mashabiki, umeelewa? Na hii inakuwa na faida na hasara. Hasara ni mashabiki wanaokuwa wamehamasika, wanataka kuja kushuhudia mechi, wanakutana na taratibu mbovu za kuingia viwanjani. Kwa mfano leo nimeonea huruma, kuna mashabiki wengi ambao walikuwa na tickets, umeelewa? Kuna watu ambao walikuwa wamepewa mialiko mingine, wamealikwa na kadi za VIP, waandishi wa habari walikuwa wamepata shida. Kwa hiyo sio jambo zuri, hasa katika kipindi hiki ambacho naona kuna hamasa, kwa sababu moja kati ya challenge inayosababishaga watu wanarudi nyuma ni akija kama hivi akakutana na adha kama hii, next time inakuwa ngumu kuja. Kwa hiyo nafikiri eneo ambalo walifanyie kazi bodi ya ligi ni kwenye kuwapa huduma mashabiki, na ile element ya mashabiki wakati wanakuja wanataka kuingia nje wanapigwa virungu na maaskari, sio kitu kizuri. Unajua shabiki wa mpira ndo mteja mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo lazima mtengenezee mazingira anapokuja apate ile huduma, apate watu wamuongoze vizuri, aingie uwanjani vizuri, aondoke vizuri. Sio ameshalipa hela, akifika uwanjani anakutana na mazingira ambayo sio rafiki ya kumfanya aingie. Baada hapo kinachofuatia game itakayokuja hata kuja atakuwa na kumbukumbu mbaya. Kwa hiyo in the long run atakayeathirika ni board, sio mtu mwingine, sio. Kwa ili kuleta chachu kwa msimu ni kuwapa experience nzuri mashabiki kwenye viwanja vyote. Nafikiri umetembea umeona mara nyingi wakisha kuja watu mashabiki huwa hakuna watu wa kuwatetea, wa kuwasaidia kuweza kuingia vizuri viwanjani. Hilo wakilifanyia kazi, naamini mashabiki wataongezeka zaidi.
Tarajie kuona ushindani kwa aina ya wachezaji ambazo timu zetu zimesajili, hususan katika kipindi hiki ambacho kimeonyesha kwamba ligi yetu inakuwa kutokana na wachezaji waliosajiliwa na gharama pia ambazo wametumia kusajili wachezaji hao.
Ligi imeongezeka Of course imeongezeka. Na unajua kinachosababisha, kwa mfano timu ambazo zimepanda, EF ni timu mpya lakini nyuma yake ina wawekezaji. Umeelewa eh? Timu ambayo ina kiwanja chake, watu ambao kwa nyuma wanataka kuiona timu ikipiga hatua zaidi, na ndio kitu cha kwanza. Ukishakuwa na timu ambayo ina uwezo wa kuwafanya wachezaji wale, walale, wasafiri, wapate posho on time, ina maana hiyo timu itaseto kucheza. Gwambina the same, timu ambayo ina uwanja, nyuma yake kuna watu ambao wana mipango mikubwa, wanataka ione inapiga hatua zaidi. Kwa hiyo nategemea ujio wa hizi timu mbili utaleta changamoto kwa timu zingine.
Umeiacha Dodoma Mji hapo vipi?
Dodoma Mji ni timu ya kisiasa ile. Mimi siipi nafasi kubwa sana kwa sababu hata ukiangalia imepanda kutokana na serikali kuu kwa Dodoma. Kwa hiyo wadau wakaona haileti picha nzuri makao makuu na mtazamo mwingi ni Dodoma pale. Kwa imepanda hivyo kwa mlengo huo. Kwa hiyo sioni kidumu, umeelewa? Kwa sababu timu za namna ile ambazo zinapanda kwa nguvu ya siasa nyuma huwa hazidumu. Umeelewa? Kwa sababu wanasiasa ni watu ambao hawaaminiki. Yaani yuko leo kesho hayupo. Tofauti na hizo timu mbili za kutajia. Umeelewa? Ni timu ambazo zina misingi toka mwanzoni kama unazifuatilia. Kwa hiyo sizioni zikistruggle.
Sawa, nakushukuru.
Nashukuru pia.
Sawa, ni kutoka hapa katika uwanja Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Sitakuwa na jingine la ziada. Tukutane siku nyingine na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaanza rasmi tarehe 6. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakutana na mambo mapya sana katika msimu huu, na Simba mabingwa tetezi hawa wataanza kwa kupambana na EFFC. Fatma Likwata ndo langu jina. See you next time inshallah.